Hotuba ya Rais Samia jana ni hotuba mbovu, haijapata kutokea tangu nchi ipate uhuru. Yaani hakuna rais alishawahi kutoa hotuba mbovu kama hii aliyoitoa Rais Samia jana. Kwanza ni hotuba ambayo inaligawa taifa badala ya kuliunganisha taifa. Ni hotuba ambayo inaleta mgawanyiko kati ya Watanganyika na Wazanzibari, kwa sababu Watanganyika ndio wahanga wa kutekwa na kuuawa na Zanzibari hakuna haya matukio. Ni hotuba inayochochea chuki na visasi. Dr. Nchimbi alijaribu kuinasua serikali na CCM kuto kuhusika na haya matukio, lakini hotuba ya jana Samia imefuta ile hotuba ya Nchimbi na imeingiza serikali na CCM kuhusika na haya matukio. Kama umemsikiliza Rais Samia jana hotuba yake, utaona ametumia zaidi akili za yule Shemwaipopo na Msiba. Mtakumbuka kwamba Shemwaipopo alisema kwamba duniani kote, baada ya ile tukio la mzee wetu Kibao kutekwa na kuuliwa kikatili, alisema duniani kote serikali zina vikosi vya kuteka na kuua watu. Na jana rais amezungumza tena kwamba haya mauaji yanatokea duniani kote. Yaani anahalalisha mauaji ya kinyama, anahalalisha utekaji, jambo ambalo ni baya sana kwa mtu ambaye ana nafasi ya urais. Ile hotuba haikupaswa kutolewa hata na diwani, kwa sababu ni hotuba mbaya, ni hotuba inayojenga chuki na kuchochea hasira kwenye taifa letu. Rais Samia kwa ile hotuba yake ya jana, ni wazi kwamba hivi viatu vya urais havimtoshi. Hivi viatu vya uamiri jeshi mkuu havimtoshi. Ameshindwa kujifunza hata kwa marais waliopita, kuanzia Nyerere mpaka Kikwete. Na mtakumbuka hata alipokufa Mwangosi kulikuwa kuna uwajibikaji. Aliyekuwa RPC aliondolewa. Nchimbi alikuwa waziri aliondolewa. Na yule askari aliyefanya lile tukio alipelekwa jela akahukumiwa sio miaka 14 kama sikosei, si mpaka alishatoka au namna gani. Pamoja na ushahidi kutolewa wa namna polisi wanavyohusika na haya matukio, akiwemo Sativa amethibitisha kabisa kwamba ametekwa na ule ASP Mafwele ambaye ni afisa mwandamizi kabisa wa polisi, lakini hujaona rais akigusia hilo jambo. Na imedhihirisha wazi kwamba rais hafuatilii matukio ndani ya nchi, hajui, kwa sababu katika mazungumzo yake anasema kelele zote hizi zimetokana na tukio moja la mtu mmoja kuuawa. Manake hajui kwamba Soka na wenzake wametekwa, hajui kwamba mpaka sasa kuna orodha ya karibia watu 80 ambao orodha hiyo ilitolewa na TLS waliotekwa na kupotezwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo ni hatari sana kuwa na rais wa namna hii. Ni hatari mno, kwa sababu nafasi ya rais inafanya maamuzi mazito sana. Lazima tutafute mtu mwenye capacity kubwa ambaye anaweza kuendana na hili jambo. Tukutane tarehe 23 kwenye maandamano. Mungu awabariki sana. Asante.